Josephine shangazi yangu, umekuja, lakini mwanangu nimechoka. Ndo nimetoka kazini kama unavyoniona tena shangazi yako ndo nimefika hapa. Babu na bibi yako wametoka, wameenda matembezi. Sijui mwanangu utapenda kula nini? Manake maadam leo umekuja kututembelea na sijakuona muda mrefu hadi nikaanza kumuuliza dada yako. Jamani, Josephine kaenda wapi? Kila siku naambiwa uko tuition mwanangu, uko tuition. Nimefurahi sana kukuona. Haya, niambie shangazi yako utakula nini? Ama tena ndo watoto wa mjini mpaka mpelekwe out ndo muweze kujisikia vizuri. Shangazi, una uwezo wa kujimwaga vyovyote vile unavyotaka. Mimi ndo shangazi yako tena. Sikinde ndo niko hapa. Shangazi yako mwenyewe. Japo babako anikubali, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi sio shangazi yako. Ni shangazi yako na nitakujali vizuri kabisa. Haya, niambie mwanangu, unakula nini? Shangazi, mi naona unipeleke auti. Mi napenda auti sana. Na kipindi chote nimekuwa likizo, nilikuwa tu nakaa ndani nikitoka tuition. Na hata kwa marafiki zangu sijaenda. Dada amesema eti nisiwe naenda huko kila wakati kwa sababu wataona kama bado tunahitaji msaada na nitakuwa nawasumbua. Lakini mimi nimewakumbuka marafiki zangu na nimekumbuka kwenda kutolewa out. Unajua yule Madam Chantel anatupenda na tukienda kwake anatutoa out wote, tunaenda tunakula, tunaenjoy shangazi, tunaogelea, tunafanya vyovyote vile tunavyovitaka. Lakini dada yangu anaweza akanitoa tu mara moja likizo nzima. Sasa shangazi, wewe nipeleke, nitafurahi shangazi, nitacheka mpaka jino la Christmas. Sawa mwanangu, nitakupeleka out, lakini inabidi uelewe kitu kimoja. Dada yako anapambana sana ili maisha yenu yaweze kusimama. Najua wakati mwingine babu huwa anamwambia kwamba kama yamemzidia atamsaidia, lakini sasa hivi hata mimi mwenyewe nina kazi. Nitakaa nitazungumza na dada yako. Hakuna haja ya nyinyi kukaa na kuishi maisha ya uchungu ama kuishi kwa tabu. Hapana, mimi nitamsaidia dada yako ili tuweze kuyafanya maisha yenu yaweze kwenda vizuri zaidi. Nitaongea pia na babu yako, kama atakuwa na chochote atajazia. Kinachotakiwa ni kwamba iwapo mnaona kwamba mna changamoto kule mnakoishi, msisite kusema. Mimi ni ndugu yenu na babu yenu na bibi yenu wapo hapa. Haimaanishi kwamba kama baba yenu ameshindwa kuwasaidia, sisi wengine nasi tumeshindwa. Hapana. Umesikia shangazi? Yaani umwambie dada yako kabisa akipitia changamoto. Shangazi, nitamwambia dada, nadhani atafurahi sana. Wewe shangazi una moyo mzuri, sio kama baba. Alitufukuza usiku na hakujali tunaenda wapi. Tukalala kwenye kordo mimi na dada yangu. Na dada yangu alikuwa usiku mzima akinilinda mimi, lakini baba hakuwahi kutuulizia. Dada Jessica ananipenda na ninajua hilo. Na wakati wote dada Jessica anatamani anione nikiwa na furaha. Sema tu anitoi auti muda mwingi, lakini dada Jessica mi pia nampenda, na nikija kuwa na pesa nitamsaidia dada yangu. Naona ni namna gani anavyopambana ili sisi sote tuweze kuishi maisha mazuri. Shangazi, hata mimi nakupenda, na shangazi yangu nikiwa na shida nitamwambia dada Jessica akupigie uje utusaidie, hatutokaa peke yetu. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ngoja basi shangazi yako nikajimwagie maji kidogo, alafu tuje tutoke. Sawa mwanangu, utakaa hapa utanisubiri. Uende jikoni, kuna soda kule na juice. Utachagua ni kitu gani ambacho unataka kunywa. Sawa mwanangu, ngoja shangazi yako nikajimwagie maji, nije nikupeleke ukale chakula kizuri kabisa. Sawa shangazi, mimi sinywi wala kula chochote, nisiharibu tumbo langu nikashindwa kula huko tunakokwenda. Hivi we Rebeka, umetoka wapi? Yaani wewe ni kiguna njia, ni mtoto wa kiguna njia. Umekuja huku badala hata umsaidie mama yako, hata vyombo vyenyewe huwezi kuosha. Ni mtoto amekuja nyumbani kumsalimia mama yake. Wewe umekuja nyumbani ama umefukuzwa kule na bosi wako kule ulikotoka? Rebeka, kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe ni kutembea tu.
Mfalme Njozi anatembea akiangalia kijiji namna kilivyokuwa. Unataka kuwa rais wa kijiji ama mwenyekiti wa kijiji? Unajua Rebeka, usinifanye nikaja nikakufanyia yale niliyokuwa nakufanyia zamani. Huwezi kunifanya mama yako nikawa nachoka, alafu nimekaa hapa macho nasubiri takataka inaenda kutembea huko. Hivi we Rebeka, unajielewa wewe? Unajielewa wewe ni mtu mzima? Ama ni huko mjini sasa hivi ulikokaa ni kutembea tu ndo kazi ambayo uliokuwa nayo? Ndo kazi ambayo unayo kutwa kucha. Yaani mama, kumbe hujaacha kugomba. Mama, mimi si nimetoka kusalimiana na marafiki zangu tu hapo. Mama, nilikuwa nimeenda kuwaona marafiki zangu, sijawaona siku nyingi. Alafu pia nilikutana na mwenyekiti la kijiji. Linasema, nikamwambia mimi nimesoma. Mama, hivi hata kumbe sijakwambia. Mama, mimi nimesoma huko mjini. Na unavyoniona sasa hivi ni msomi. Mama, mimi sio yule ambaye nilikuwa nafuga ng'ombe, makondoo na mbuzi. Watu wananidharau, wananiita Zeebuka. Mimi sio Zeebuka tena. Kwa sababu mama, mimi nina maakili. Nina maakili mengi. Na sasa hivi mimi ni daktari. Bosi wangu hajawahi kukuambia, lakini mimi ndo nakwambia. Mimi ni daktari wa Rebeka. Baba yangu simjui, siwezi kusema Rebeka nani, lakini mimi naitwa Rebeka mtu. Mama, ulikuwa utakiwi kukaa hapa, ulitakiwa ukalale kitandani ukiwa unamsubiri daktari aje na habari nzuri. Wacha kunieleza maneno ya upuzi wewe. Daktari, daktari wa wapi? Ni nani atathubutu kumpa udaktari mtu ambaye kichwa yake haijakaa vizuri? Wacha nikwambie. Nikwambie tu vizuri. Mimi naona hata huko mjini usirudi ukaende kuwapa watu mzigo. Ukae hapa kijijini, ulime, ufuge. Hiyo ndio ambayo itakuletea wewe kuweza kufanya kazi vizuri. Umesikia? Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Ukiendelea na huo ujinga wako, hata huko mjini utapaona ni kituo cha polisi. Sasa endelea kuniambia vitu vya kufufuka na kufa, halafu uone kwamba mimi Rehema, kama sio mwanamke wa nguvu, kama hapo mjini utaruka tena. Usiniletee ujinga kabisa. Naleta ujinga hapa. Nana daktari, mimi ni daktari. Nenda kaelezane na baba yako huo ujinga. Na ujui unaitwa Rebeka. Ni Rebeka ng'ombe. Mama, kwani mi baba yangu ni ng'ombe? Hey. Ndo maana mama ulikuwa unanikimbiza nikafunge mang'ombe. Kumbe yale ndo baba yangu. Kwa hiyo mama, wewe uliolewa na ng'ombe, si ndio mama? Ukaolewa na ng'ombe. Ukaja sasa ukamzaa mimi hapa mtoto wa ng'ombe. Sasa mama, sisi familia nzima tutakuwa ni mang'ombe. Ama sijakuelewa vizuri. Unajua mama, we punguza hasira. Mama, utakuja kufa na kisukari na presha bure, wakati hata kumbe hakuna tatizo lolote. Unajua mama, yaani mimi nimefika kijijini huku, niache kuwatembelea wenzangu, niwaambie wenzangu kwamba wanaendeleaje, wanione hata jinsi ambavyo nimebadilika kabla sura yangu haijaharibika na maji ya kijijini. Halafu mama, kweli unaniambia hivyo? Mama jamani. Yaani badala wewe ndio ungetakiwa unipigie makofi na kunipongeza. Peleka ujinga huko, usinilete mimi hapa. Utapeleka kwa hao wapumbavu wenzako. Kichwa kama nunda la ubuyu lililotobolewa vibaya. Mwangalie kwa tena, usinipandishe mashetani we mtoto. Ukajua shetani la Rehema linakaa upande gani. Kuwa na heshima na adabu. Mimi ni mama yako. Na wewe ni nani tena? Sijaita mtu yoyote nyumbani kwangu wala sijaagiza chochote.
Baba, najua kwamba hujaita mtu yoyote wala hujaagiza chochote, lakini naomba unisikilize. Najua kwamba unatoka na mdogo wangu Rosi, ni mdogo wangu kabisa, nimezaliwa naye. Na huyo mdogo wangu kiukweli siwezi kumruhusu akatoka na mzee kama wewe. Kwa hiyo kama wewe ni mzee, mtu mzima, mwenye akili timamu, na kuomba achana na mdogo wangu. Haya mambo ya kufatana fatana na watoto wacha. Nenda katafute watu wazima wenzako ambao mtakuwa mnaendana, mnaweza mkakaa mkashauriana mambo. Rosi ni mdogo sana, eti ni mdogo sana. Mzee wangu, unawezaje kutembea na yule mjukuu wako? Yule si sawa na mjukuu wako. Ama kwa sababu amekwambia kwamba amemaliza chuo Basi ukafikiri kwamba ni mkubwa. Mzee wangu, mambo unayoyafanya sio mazuri. Badilika mzee wangu, wachana na vitoto vidogo hivyo.
Hivi nikuulize, wewe ni nani wa kuja kunipangia masharti nyumbani kwangu? Eti ni dada yake Rose. Mimi nahusika vipi na dada yake Rose? Kama Rose amenipenda mwenyewe na ameniona ni mzee, akaniona kwamba napendeza mbele ya macho yake, wewe ni nani wa kuniambia hayo maneno unayoniambia? Sikiliza nikwambie Piti, naona unapoteza muda wako bure. Unabweka na kubwata, unaongea na kuzungumza maneno ambayo siyo yaelewa. Kwani wazee hatuna haki ya kupenda? Unavyoniona mimi mzee ni mlemavu, kwamba nimekaa hapo chini sina chochote cha kuweza kufanya. Hata kama ningekuwa mlemavu, Mungu amuumbe mlemavu bila kumpa mwendo. Mimi sitakiwi kupendwa sasa, kwa sababu sasa ni mdogo wako Rose ameshanipenda, ndo mimi sasa niogope hata kuweza kumpenda binti mzuri kama Rose. Aliniambia kwamba wewe upendi mahusiano yetu. Nilikuwa sijaona sura, kumbe ni wewe. Sura imekaa kama kichuchunge. Ndo wewe. Yaani umekuja nyumbani kwangu.
Mzee wangu, mimi sitaki kukukosea heshima, nakwambia tu kwa ustaarabu, wachana na Rosie. Rosie bado ni mdogo. Mzee, hivi wewe ingekuwa ni binti yako ndo Rosie, alafu unamkuta na mbabu kama wewe, ungefurahia? Hata kama ni mapenzi, hata kama ni kitu gani. Wacha nikwambie, sidhani hata kama Rosie amekupenda. Nafikiri kwamba Rosie alikuwa anaangalia tu aweze kupata hali ya urahisi katika maisha, lakini bila mwenyewe kujua kwamba amekuja amejidhalilisha na anaidhalilisha familia yetu. Anamfanya hata mjomba wangu watu wakimuona waweze kumuongelea vibaya kama kana kwamba hatusaidii, wakati ameshaambiwa kila wakati aende pale kwa ule mjomba wangu akafanye kazi, lakini hataki. Wewe unamdanganya danganya, utambadilishia maisha, utampa maisha mazuri. Ni maisha gani hayo ambayo utampa Rosie? Mbona wewe mwenyewe au maisha mazuri hauna? Halafu unamdanganya mdogo wangu. Mzee, achana.
Ningekuwa ni wewe kibuyu ambacho hakina kitu ndani, ningeondoka na kwenda kufanya mambo ya msingi. Waachana na mimi kwa sababu hunijui na wala sihitaji kukujua. Tena sikiliza nikwambie kitu binti, hapo ulipo kanyaga kwa mzee Gabriel pawe kama kituo cha polisi. Hii sio nyumba ya vichaa kila wakati unakuja unataka kubweka vile unavyotaka wewe. Hapa ni nyumbani kwa mheshimiwa Gabriel. Ni rais wa nyumba yangu, ni rais wa akili yangu, ni rais wa kile ninachokipenda mimi. Hakuna mtu ataniambia vinginevyo. Nikwambie tu, hata kama ukisema sijui Rosie kimepanda, Rosie kimeshuka, Rosie kimekatiza, yeye amenichagua mimi kwa jinsi nilivyo. Na kama wewe unaona hiyo ni shida kwako, basi kajichome na petroli uweze kuungua, usione kinachoendelea, kwa sababu utawaka unuke kama nyama iliyoungulia jikoni. Na hatutojali pia, tutaendelea na mapenzi yetu. Nadhani.
Oh wow, madamu wangu, umependeza na kuwa mrembo sana. Nimefurahi sana kuweza kukuona hapa tena ofisini. Madam, hujui ni kwa kiasi gani ambapo tulikuwa tunakusubiri. Unajua wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, lakini unapokuwepo hapa mambo yanaenda vizuri kwa sababu huwa unatuelekeza ni nini cha kuweza kufanya. Madam, nikwambie tu kitu kimoja, ni kwamba uwepo wako ofisini hapa unahitajika zaidi. Tunajua ni kwa kiasi gani wewe unajua hii ofisi vizuri na unajua kabisa namna gani ya kuweza kufanya kazi na sisi. Pia madam, tulikuwa tumemisi kidogo bonus na vitu vingine kama hivyo. Unajua bila kuwepo wewe hapa ofisini, hawa maaccountant hawafanyi kazi kwa bidii kama ukiwepo wewe, na kila wakati huwa wanatuambia bado hatujafikia target. Kwa hiyo wewe ukiwepo kidogo unawapa pressure. Usijali mdogo wangu, niliwaambia wawekee chochote kwenye mishahara yenu, na pia niliongea na Dorian akasema kwamba amezungumza nao, akasema kwamba wanakalkuleti. Sikiliza nikwambie, nawapenda sana Gabriel. Nyinyi ni familia yangu, ni watu ambao mmekuwa na mimi kwa kipindi chote hicho, hasa pindi nilipokuwa naanzisha kampuni yangu. Unajua mimi mwenyewe Shanteli nisingeweza kuendesha ili gurudumu bila msaada wenu. Kwa kweli najivunia kuwa na timu ambayo inafanya kazi maridadi kabisa na inafanya kazi kwa juhudi. Gabriela,
Usifikiri kwamba mimi ninawasahau ama kaka yangu anawasahau. Tunafahamu mchango wenu katika hii kampuni ya Gonzale Enterprise kabisa yani. Na nikwambie mambo mazuri yanakuja. Sema tu kidogo kwa sasa hivi nitabadilisha mfumo mzima wa kuweza kufanya kazi. Oh, madam, kwani tumekuwa hatufanyi kazi vizuri? Ama mfumo gani tena huo ambao unatuletea? Unajua madam, sisi mfumo ambao tuko nao labda tuweze kufanyia improvement kidogo tu, lakini sidhani kama ni vyema kuweza kuondoa na kuweza labda kuleta mpya. Unajua mpaka tuweze kuadapt inaweza ikachukua muda kidogo. Madam, natumai huo mfumo mpya unaoleta utakuwa ni mfumo mzuri na wenye manufaa. Ama mimi ningeona kitu kimoja. Kwa nini tusikae tukauangalia kwanza huo mfumo kama utakuwa ni mzuri, alafu baadaye sasa ndo ukauimplement kabla hatujaenda kuweka kitu kingine kipya wakati hatujakielewa vizuri. Samahani madam kama nitakuwa na kuingilia katika mambo yako, lakini nimeona tu hivi. Usijali. Nilikuwa nazungumzia mfumo kwenye upande wa peer authorization kwamba mimi nisipokuwepo hapa inabidi mtu mwingine apatiwe mamlaka zaidi ya kuweza kusign ili chochote, hata kama kampuni imeingiza labda nusu, robo nzima iende kwa wafanyakazi wake na hiyo robo nyingine ndo iwe ni kama faida ya kampuni. Hicho ndo nilichokuwa naongelea, sio kitu kibaya, hapana, hata kidogo. Wala hata usijali. Kukitokea mabadiliko yoyote, nyinyi ndo mtakuwa watu wa kwanza kuweza kujua. Gabriela, kwa nini nianzishe kitu kipya ambacho najua kitachukua muda katika kampuni yangu kuweza kujifunza? Hapana, usijali. Naona tumezungumza sana. Naomba ukanipitishe kwenye hizo documents za wateja ambao umesema kwamba zina changamoto kidogo, niweze kuangalia ni namna gani tutatatua hizo changamoto.